Mtoi Kisugu. Uko hapa bwana, vipi bwana?
Yes, mambo vipi wazee? Safi, mko poa?
Kwema?
Safi, mambo zaidi.
Bwana, umetoka sare na mtani wako ya 2-2.
This is football, ni matokeo ya mpira.
Umeyapokeaje matokeo?
Tumepokea kama mashabiki, tuendelea kuisupport timu. Haya ni matokeo ya mpira kama matokeo mengine.
Ndio.
Yes.
Baada ya kupata goli mbili ni kama mliona mmemaliza mchezo vile.
No, kwamba tulicheza vizuri kipindi cha kwanza tulipata goli mbili, wenzetu second half wakacheza vizuri wakaja wakasawazisha. This is football. Unakuja mpirani, unakuwa na matarajio kuona namna ambavyo timu yako inapata matokeo, lakini mwisho wa siku ikikosa matokeo, mkipata suluhu, mnashukuru, au control, mapambano bado yanaendelea.
Umeridhishwa na kiwango cha timu yako?
Yes, timu imecheza vizuri, timu imepambana, tunajua waandishi wa habari, juzi tumetoka kucheza dabi ya Muungano, tumekuwa mabingwa, tumewakandamiza Dar es Salaam Young Africans. Siku tatu tena, siku nne tunakuja kucheza tena dabi. Kwa hiyo kwangu nawapongeza wachezaji, walicheza vizuri. Mistake waliofanya ndio mistake ya mpira. Mtu yote anaweza kufanyaje? Kufanya. Nakumbuka waandishi, mnakumbuka 2013 first half Dar es Salaam Young Africans waliongoza goli 3. Second half tukachukua game tukaenda kusawazisha. This is football. Ukicheza vizuri tunapata matokeo, ukikosa kufanya mistake wenzako wanasawazisha. Ndio mpira.
Ubingwa, safari ya ubingwa ni kama inaingia.
Ubingwa bingwa anapatikana baada ya ligi kuisha, bado kuna mechi 8 mbele. Sisi kama Simba tutaendelea kucheza peti yetu, tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba kila mechi.
Nani wa kumsimamisha? Nani wa kumsimamisha Young Africans kama wewe Giant umeshindwa?
This is football. Huu mpira shehe, na inawezekana Yanga asisimamishwe. Kama anahama kwenye uwanja anakaa kwa Mzee Bakari, inawezekana asisimamishwe. Leo hatukuja kucheza ligi, tumekuja kucheza ndondo. Yanga simuona alikokaa, wameenda kukaa kwa Mzee Bakari.
Ndio. Ndio.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Ndio. Baba mkwe. Hey, naye ana vitu.
Oya, vipi hamtaki mtambe leo?
Wewe na tunakuita unakuwa na mapepe, sisi tumekuja hapa kwa ajili yako, unaenda kule.
Sasa wewe si umetukimbia mwenyewe? Huyu nimefika hapa kaanza kumpigia simu.